Karibuni tena katika kipindi chetu cha J&R Chat, na leo tunataka kuongelea normalization. Hivyo tunaisemaje Kiswahili sasa, Rebecca?
Mm? Kukawaidisha maana yake kufanya vitu viwe kawaida, kukawaidisha.
Wenye Kiswahili cha wenye Kiswahili chao watatufunga
Ha. Mm. Waweke comment. Mwenye Kiswahili chake aweke comment.
kufanya mambo yani kufanya mambo kuwa kawaida, yani kitu ambacho unakiona zamani kilikuwa unaweza ukakisikia ukafanya, sasa hivi huko it's okay. Lakini unajua kumekuwa kuna vitu vingi ambavyo zamani tulikuwa hata huwezi ukasikia mtu anaviongea, eti
Yaani kuongea, kufanya nini, hata tabia, kuviona, yaani ukiona unasema yani hivyo.
kuona.
Lakini sasa hivi yani wamevifanya vitu vya kawaida. Mi nakumbuka zamani kuna sehemu huku Manchester wakuwaga wanakaa wale watu wenye kuvaa nani nguo nyeusi, wale wanaopaka mawanja wanaume kwa wanawake, afu wanavaa yale macho, wanavaa yale malaizoni ya black.
I know. Sisi wapo Camden.
Yani ukiwakuta na makeup utafikia shetani, wanapaka zile makeup nyeupe, yani ukifika unafanya hivi na maviatu.
Shetani. Na maviatu makubwa
Sasa kuna kazi moja nilifanya
na mapini pini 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 all over the body.
kuna kazi moja nilifanya, nilisema mama yangu, nimegonga mlango wa nyumba fulani, nimeingia hiyo area, tuseme ndio wamejaa huko, nimegonga area, mtu analipini lile la hapa la hapa, ana tatuu zote usoni, alafu kipara kaweka, wanajiwekea na mapembe huku kichwani, meno kaweka vyuma yale meno yamechomoza hivi kama ya mnyama.
Yeah.
Nikataka kufanya, nikasema, "Hello, how are you?" He's like, "Ah, I'm fine, thank you." Alafu nilikuwa natafuta kitu, natafuta kitu.
Kumbe unataka kukimbia.
Very friendly person. I'm telling you, hata nilikuwa naongea na watoto wangu, nimerudi nyumbani nawaambia, jamani, ile area mbona ina watu wengi sana? Wakasema hey, kule ndo walipo wengi wanakaa. Nikasema they are very friendly. Wakasema yeah, they are the most friendly people kwa sababu they are listening to music na wa calm down. Sasa umeona hata kuna watu wengine wanawatamani kwa sababu ya nini? Ya kwamba wako calm, huwezi ukawasikia kwenye violence, hawapogi.
Mm.
Lakini yani unaweza ukafikiria umekutana na shetani kutoka kuzimu.
Lakini wanatisha ya. Mi kulikuwa kuna mmoja, yeah? Nilivyokuwa ndo nimefika fika, tulikuwa tunafanya naye kazi, lakini ukimkuta weekend ameamua kuvaa mwenyewe, amejiweka costume zao hizo, kwanza utampita.
Mm.
Lakini kwa kusema ukweli ndio the most, maybe I can say best people, yeah.
Down to earth. Mm.
Lakini sasa unamuuliza kwa nini miko yeye kutaka kujua tu kwa nini umefanya hivi, akasema akaniuliza na mimi, why did you put lipstick, the way you decorate yourself, this is the type of decoration. Lakini sasa unaangalia, wewe umetaka ufanane na nani au na nini?
Mm.
Lakini sasa huwezi kuendelea, unaona eh? Kwa hiyo kwa nini tunasema hii kukawaidisha au kunormalize things? Mwanzoni ilikuwa unashtuka, lakini sasa hivi ukikutana nao ah, hi, yani unaona ni kitu cha kawaida.
Mm. Yaani unaona tu they are very friendly, lakini ni uongo wa shetani ujue. Yaani shetani sasa hivi yuko wazi wazi.
Mimi, yeah,
Kuna kitu nilikutumia jana, kuna yule mmoja mpaka anajiita Legion, lile jina la Yesu ambayo alikutana na yule mwenye mapepo mengi, yule aliyekuwa amejifunga funga makaburini, akamwambia wewe ni nani?
shetani ni nani, jeshi.
Akasema sisi ni Legion. Na yule anajiita Legion kajibadilisha kawa kama shetani. Anasema by the time amekufa ana matatuu 98% ya mwili wake kila mahali, yani huku ukimfikiria utamwona ni mweusi, lakini ni tatuu kila mahali.
Ni mzungu
Ametengeneza mapembe ya shetani, ametengeneza scales zile za nyoka, anasema anataka afanane na Queen.
na ulimi mpaka ameukata mara mbili.
Hey! Lakini ni shetani muongo, muongo ili
Yaani mimi kitu ambacho naweza nikasema shetani pia kweli amefanya vitu viwe normal.
mm, mm,
Zamani kusikia mtu anaongea na swear ilikuwa kama big thing, eh? Lakini sasa hivi unakuta hata wabongo waliotoka wakaja wakakakapa kidogo, hata Kiingereza bado kinawasumbua, lakini akiongea kidogo unasikia ameweka F word.
yeah, F
Sasa unashangaa why? Before ulikuwa unaweza ukastuka kwamba kwa nini. Zamani ilikuwa ukisikia mtu anasema sema hivyo unajua au mpiga debe, eh? Maneno ya Kariakoo hayo. Lakini sasa hivi unakuta hata mtu mzima na familia akianza kuongea hicho ni kiunganishi cha nini cha sentensi.
cha sentensi.
Vitu vimekuwa normalized. Hmm? Kwa hiyo mtu anatukana, lakini ni kitu cha kawaida. Umeona? Yaani kwa hiyo ni vitu vingi, kwa sababu ukijaribu kuangalia kila kitu ambacho kimefanywa kuwa normal Mpaka kinaonekana kama normal. Mi nakumbuka kingine nilipokujaga huku bwana, unajua ushamba na huko kwetu sisi yale mambo ya kukubali kwamba watu wa pamoja ni wanawake na wanawake, wanaume na wanaume.
Inaonekana normal. Yeah. Yaani sio ushamba. Sasa ile ndo maadili.
Eh?
Sasa hivi ndo tunaona ni ushamba ule.
Ngoja ngoja sasa. Ehe. Nasema ushamba kwa sababu tulikuwa hatuoni hivyo nyumbani. Nyumbani ulikuwa unasikia theory tu.
Ndio uzuri sasa.
Kwa hiyo na hata wao waliokuwa wakisema wako hivyo walikuwa wanajificha. Umeona? Kwa hiyo nilikuwa sijui, nilikuwa sijawahi kuona hivyo vitu. He, kufika huku na sehemu nilikuwa nafanya kazi ni Central London. Sasa siku hiyo nimechelewa kutoka ndugu yangu. He? Kwenye saa mbili mbili basi ile ndio dunia yao. Sasa mimi nashangaa, yani unaona, yani hata kuongea unaona ni nini? Ni kazi. Nakwambia nilitoka nikakimbia, nikasema basi nikapande basi la upande mwingine ambalo litanipeleka kituo kingine, kwa sababu niliona nilikuwa mimi ndio nilikuwa nani, unajua ile mtu anakwambia hivi, unafanya kosa wewe afu aibu anaona mwingine, eh?
Wanakuambia aibu unaona wewe.
Baada ya kuendelea kufanya baada ya kuendelea kufanya kazi, baada ya muda, mbona unawakuta tu hapo wanamaliza kubusiana wenyewe wanakugeukia, "Hi Joyce," na wewe unaona tu hi.
Yani
Kwa hiyo imefika.
Sodoma na Gomora. Zamani tulikuwaga tunashangaaga, tulikuwa kuna vitu ambavyo hata ukiangalia kwa watoto wetu, yani kuna vitu ambavyo zamani there is no way unaweza ukamjibu mzazi wako hivyo. Sasa hivi tumeona tu ni normal, bwana, ni watoto wa siku hizi, yani Gen Z, yani shetani ametufanya hata wazazi turidhike kwamba hii kwamba ndio normal, yani this is the normal, the new normal wanasema.
Tumekubali. Ah, kizazi hiki ndio zao, kizazi hiki ndio wanajibu hivi, kizazi hiki ndio wanafanya hivi.
Ehe, ehe, the new normal, lakini sio kweli.
Umeona eh?
Tunatakiwa hizi ni dalili za majira, yani kwamba yani Mungu anachotuonyesha kwamba majira yamebadilika, kwa sababu hata tukiangalia mti majira yakibadilika, tutaona majani aidha yamedondoka au majani yanaota au matunda yanatokea.
Mm.
Ndio na sisi sasa ndio majira yamebadilika. Kuna vitu ambavyo zamani yani hata mimi nawaambiaga watoto wangu nasema, unajua ni kwa umri huu sijai kumjibu mamangu hivyo unavyonijibu wewe. Una hiyo guts, unaipata wapi hiyo guts ya kusema hivyo?
Mi nakumbuka wakati Melissa anakuwa kila mara ananiuliza hivi, "Have you ever tell your mom this?"
Umeona? Mm.
Namwambia, "You never even think of asking your." Kwa mfano siku hiyo nimekuja nikamwambia, "Ah, Melissa, mbona umeamka asubuhi? Mbona hujaosha vyombo? You do it."
Mm.
Nikamwambia aisee, natamani kama tungekuwa tumeswap position kwa muda tu, alafu urudi nyuma uone kama unaweza kumjibu. Nikamwambia, "Ah, mimi nisingeweza kumjibu mama yangu hivyo hata siku moja." Akasema, "Oh, so you've never?"
Mm.
Nikamwambia, "Never, you can't even do that kwa sababu it's bad manners." Akasema, "Why? But you can do it." "I don't want to do it." Mwenyewe nikasema haya, ngoja nijiadjust.
Mm.
Kwa hiyo nikamwambia, "Okay, no problem. You don't want to do it. Me too, today I don't feel like cooking." Alikuwa bado mdogo mdogo, lakini alikuwa anaweza kuosha vyombo, ila kupika alikuwa hawezi. Kwa hiyo na mimi nikamwambia ili tufundishane sasa, yeye mtoto, mimi mzazi. Na mimi nikamwambia, "Okay, that's fine. If you don't feel like doing it, don't worry. Mimi pia sijifeel kupika." Na mimi nikaenda kulala kweli. Nikasema huyu hawezi kufa kwa siku moja. Ah, mbona baada ya hapo alikuja, "Mom, I've washed." Umeona?
Umeona? Mm.
Yeah.
Yeah, hata kwenye vitu vya Mungu, yani kuna vitu ambavyo sasa hivi tunaviona ni vya kawaida, na kawaida inakufanya uendelee kuvifanya vile vitu. Yani ndio shida ya kawaida.
Yeah.
Yani kitu chochote ukishakiona hiki ni kawaida, hakikudisturb.
Utaendelea kufanya.
Wazungu kuna neno wanakuambia unakuwa indifferent. Yaani kama kuna hatua ulitakiwa ufanye hufanyi, kama kulikuwa kuna nini. Unakumbuka zamani, mimi mpaka juzi nilikuwa naongea na nani? Nilikuwa naongea na rafiki yangu mmoja, nikasema unakumbuka zamani Jumatano tunaenda kanisani usiku. Hata wewe tuliongea siku ile, tulikuwa tunaenda BibleStudy Jumatano
Na mimi nilikuwa na enjoy that much.
na tulikuwa tunarudi. Sasa hivi umwambie mtu kwamba Jumatano kuna hamna mtu anaenda kanisani katikati ya wiki.
Sasa hivi nimechange.
Kila mtu
Sasa hivi katikati ya wiki, kwa nini tusifanye online? Kwa sababu alipokuja COVID akatufundisha kwamba kumbe mnaweza kufanya hivi.
eh, yeah. Mm.
In a way is good.
Is a good thing kama kweli unakuwa umesettle, lakini asikudanganye mtu, ile in person ni umesurrender fully. Hii online na hivi kama ndio huweki kamera kama hivi, mwingine anakuwa anafanya mambo yake asikilizi, mwingine anapika asikilizi, mwingine anagombana.
Umeona?
Wewe si unaonaga hata kwenye kipindi chetu kile mtu akijiunmute kidogo kwa bahati mbaya, yaani unasikia makelele tofauti, unajua huyu mtu anafanya mambo 10 kidogo.
Yaani nakwambiaje? Kwa sababu alafu Zoom ni nzuri au teknoloji ni nzuri. Tatizo ni kwamba kama zamani sasa ingekuwa najua Jumatano naenda kanisani, ninge give room that day, either kama na kazini naweza nikanegotiate nianze mapema, kwa sababu watu wengine tunafanya kazi sehemu ambapo ukianza mapema unamaliza mapema, umeona. Lakini sasa hivi kwa sababu naweza kufanya Zoom, unasema ah, ngoja tu nifanye vile vile shift yangu.
Mm.
Ukirudi nyumbani sasa ndo wakati wa kupika, kulu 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 kulu, huku huko ehe, unajiunmute unaongea, una mute unaongea, lakini kwa sababu imeshakuwa usiku, lakini tumesha normalize, ndio maisha. Yani kuna watoto ambao wamezaliwa kuanzia 2020 hawataelewa ukianza tena kumwambia kuna Jumatano jioni tunaenda udanii kanisani. Zamani watu walikuwa wanabeba watu.
Yeah, hivyo ni vitu ambavyo naweza nikasema Roho Mtakatifu anaweza kutusaidia, na hiyo inatakiwa mwenyewe mind yako kwamba really I want to worship truly, utafanya kitu straight.
Mm.
Lakini kinachonisikitisha mimi sasa hivi tumenormalize dhambi nyingi sana.
Yes.
Yaani zamani kuna dhambi ambazo mtu alikuwa anafanya anajificha mpaka hata mkija kujua mnalia nyie kwamba kwani ulianza lini?
Si, hata mwenyewe analia,
Sasa hivi mtu anakwambia is my happiness first.
mtu anajustify.
Ha?
Mm.
Sasa unamwambia nini? Kwa hiyo if you up to me. Mm? Kwa hiyo ni kweli ni siku za mwisho, ndio maana tuliambiwa maasi yataongezeka.
Mm-hmm.
Kwa hiyo yale maasi tuliokuwa tunayaona kidogo kidogo ya kujificha, unasikia hey, ukienda sijui mtaa gani, sijui za Dar es Salaam walikuwa wanasema ukipita sijui mtaa gani ulikuwa ule ulikuwa tulikuwa naenda wanajiuzauza huko, sijui Ohio ya hiyo tulikuwa tunaita hiyo Ohio yeah.
Yeah. Ohio kule walikuwa wanaita Ohio.
Kwa hiyo oh, watu wakienda huko sijui wanajiuzaga nini. Sasa hivi watu wanaona ni
Sasa hivi kuna sehemu tu Sinza huko, afu kila mtu anakwambia tukifika pale Sinza, yaani ni kawaida, mpaka kuna watu wanachukua kama kawaida, yani kwamba watoto wa shule wanasema wanafunzi wa uni kwa vile hawapati hela za kutosha, kwa pale ndio sehemu ambazo wanaenda.
yani, sasa hivi kila kitu kinaonekana kama mbona ni maisha. Kwa hiyo ni kweli, hebu
Yani mtu anaona ni kitu cha kawaida, hata kukuhadithia, sio kwamba inauma au nini. You are like hey.
yani ni shetani ili tu kuweza kuua kizazi kidogo, unaona eh?
Mm, mm, mm,
Ni kuua kizazi kidogo, na tena kama wanafunzi walio university, shetani anawatarget sana, especially young girls. Sasa hivi huwezi ukasema young girls, hata wanaume sasa hivi ni yani ni kila mmoja kujaribu kuangalia mtoto wako na kuwa close naye na kumuuliza what is going on, kwa sababu hata ma lecturers nao wanataka kuhongwa ngono ndio wakupe karatasi.
mm,
Why?
mm,
Eh? Yaani unakuta mtu anakufelisha eti kwa sababu hujatembea naye. Yaani mi nasema watoto wanatakiwa wafundishwe hiyo sio vitu vya kunormalize ili waripoti. Lakini sasa na wenyewe kwa sababu ndio shetani anakuwa anawadanganya, wanafikiria kwamba kwa vile nitapasi kwa urahisi, ngoja na ndio maana unakuta hata makazini wengine they don't know what they are doing. Kwa sababu mtu anakuja anakuambia ana degree au ana diploma, ukiangalia amefanya kitu gani, hakufanya.
mm,
Kwa sababu alipewa tu ya kinyume na cha sheria na nobody knew. Kwa hiyo yani Mungu azidi kutusaidia, lakini vyote hivyo ni kwa sababu ya siku za mwisho.
mm,
Watu wana normalize what was not normal before.
mm.
Eh?
Kabisa.
Vitu vyote ambavyo havikuwa normal watu wamefanya ni kawaida. Kwa hiyo hebu na sisi tuangalie.
Kuna ule mstari unaosema hivi wataita nini? Ah, inasema nini? Yaani watu watafanya kwamba evil good and good evil. Yaani ndo tuko katika iko kizazi.
Yeah, wata call evil good and good evil.
Anything evil is good. Mm-hmm. Yeah.
Umeona?
Mm.
Na sasa hivi ukitaka uwe evil, jaribu kuongea ukweli au kuongea kuwa na haki.
Mm.
Ukitaka tu kuongea ukweli sehemu, if you want people to pass,
Ukitaka utolewe kwenye position yako. Oh my God.
yani utapigwa chini faster, kwa sababu
Ufanye haki mi mwenyewe. Mm?
kwa sababu
Nakwambia mimi mwenyewe hapo juzi, si nilikwambia ile ishu yangu, nikasema unajua, ningewadanganya ninge end up na result tofauti, lakini kwa sababu umesema ukweli, they penalize you, you are like why?
yeah, ndo hivyo. Mi hiyo naijua sana, kwa sababu mimi kama ni penalty ya Nishapata nyingi sana, kwa sababu wakati naamua, mi nasemaga hivi, mi napenda haki.
Mm, Mm,
Yes, najua naweza nikawa labda mtu asiponielewa anaweza akafikiria mimi ni mbaya sana, lakini mimi na believe I'm a very good person, try me.
mm,
Lakini napenda kusimama na haki. Unajua, kwenye haki nitaongea nitakavyoongea, umeona? Lakini kuna kipindi ambacho nami nilikuwa nasimamia haki za watu kazini, I say mi ndio nilikuwa nakuja kuturn tena inakuwa talk of the place, na baada ya hapo unaanza kutengenezewa zengwe.
mm, mm.
Umeona? Kwa nini? Kwa sababu watu hawapendi ukweli, na ndio maana kumbe wahenga au babu zetu nao walijua, wakasemaga ukweli unauma, ukweli unauma, unajua eh? Lakini sasa kama ukweli unakuuma, si ndio kutibu upone, eh?
Ndio maana tulikuwa tunaweka vinega kwenye nani, kwenye kidonda.
Umeona?
Mm.
Na au ile ya dawa gani ile nilikuwa naiamini ile mimi, ile ilikuwa ya nani ya zambarau, ilikuwa inaitwa nini ile dawa? Iodine.
Ile zambarau hayumi eh?
Ilikuwa ni iodine, eh?
Iodine.
Ilikuwa inaenda yenyewe inaua iodine, eh?
Iodine, iodine sio ya zambarau.
Ilikuwa inaenda
Ile ya zambarau ni nani? Ile ya shoga yetu.
ipi?
Ile mananga nini mangana nini sijui ile inakuwa ya papo. Yule shoga yetu alitengeneza nani bomu.
Permanganate.
Pama
Aliyekuwa anataka kutengeneza bomu,
alitengeneza
ila Mungu ana watoto.
jamani.
Anyway, lakini all in all, hebu sasa turudi tujiulize, na wewe unayetusikiliza, na wewe jiulize, wewe umenormalize nini?
Mm.
Kitu gani ambacho zamani ulikuwa unaona ukifanya hivi unajificha au unaogopa au unaenda unatubu mara kumi kumi?
Mm.
Siku hizi unaona it's normal. If I want to gossip, I can gossip properly na nitasali tena na bado naendelea kunena kwa lugha.
Mm.
Vimo hivyo.
Mm.
Sasa hivi unashangaa, unaweza ukakuta kitu kinafanyika, sio kama tuna judge ya hata sisi wenyewe tunajifunza.
Mm.
Hata wewe mwenyewe kujiuliza, mimi kuna kitu ambacho najua kabisa kwamba hiki nilikuwaga sifanyi, na as we speak namuomba Mungu anisaidie kwa sababu nimenormalize.
Mm.
Sasa na wewe ujiulize, na anayetusikiza ajiulize, wewe umenormalize nini ambacho sasa hivi hakikushtui?
Mm.
Eh? Je, ni kutukana? Je, ni kuiba? Je, ni kufanya dhambi ambayo unaifanya na unaona it's normal, is life after all, everybody is doing it.
Kwa sababu everyone is doing it. Ni kama zile za quickly, kama ile watu wanaokuambia bwana mwanaume hawezi kuwa na mtu mmoja sijui nini.
Yes.
Kwa hiyo yani kama society imekubali, wengine wanawake wanasema lazima tuwe wengi. Yani ingawaje ni utimilifu wa neno la Mungu, lakini at the same time watu wanaona ni normal.
Yani mimi ninachoamini Rebecca, kwa sababu key word EndTimes.
Mm. Yeah,
Yaani mwisho wa ulimwengu mambo mengi yanatokea, na ndio maana hata hizi ambazo hazikuwa normal zinakuwa normal leo kwa sababu ni mwisho.
imekaribia. Mm. Mm.
Lakini ingekuwa kama sio mwisho, kila mtu angekuwa anaogopa kufanya, kila mtu angekuwa afanya.
Mm. Mm.
Si siku hizi kama nikuambia siku za mwisho upendo wangu utapoa, I say siku hizi upendo hamna, eh?
Mm. Mm.
Yaani upendo hakuna. Mi naangalia,
Sorry, yani mboga ilikuwa inaungua. Tumesema dakika ngapi?
oh, pole.
Tumeenda sana. Sasa tunafanyaje?
You'll just cut it.
Okay, basi we malizie, malizie kuna mahali nitapakata.
Okay, basi yeah. Basi tunataka tu kumalizia kwa kusema ya chochote ambacho unaona umekinormalize na hakimpi Mungu utukufu, rudi kwa Mungu, mwombe Mungu atakusaidia na utaacha, kwa sababu hakuna kitu ambacho kinamshinda Mungu.
Mm.
Yeye neno lake linasema yote yawezekana kwake yule aaminie. Kwa hiyo kama unaamini na ukarudi ukamwomba Mungu atakusaidia. Basi tunaomba tuishie hapa, lakini jipeleleze, umenormalize nini?
Amina, amina. Basi msisahau kusubscribe, share, like, comment. Tutaonana tena wakati mwingine Mungu akipenda. Amen.